Bwana, uwache mwaka huu hata niupalilie, niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo uukate. Neno la Bwana. Bwana, uwache mwaka huu, nao niupalilie, niutilie samadi. Dominika ya huruma ya Mungu kwa wale wote wanaoitafuta huruma yake. Tafakari ya Dominika hii inaonyesha kwingi kabisa kwamba kuanzia wimbo ule wa kwanza kwamba sisi sote tunayainua macho yetu kuitazama, kuitafuta na kuiomba huruma yake. Na katika sala tuliyosali ya kolekta ametuambia namna nzuri ya kuitafuta na kuiomba huruma yake ni katika kufunga, kusali na zaidi sana kutoa sadaka. Mimi nadhani ni muda wa kujiuliza, tunakaribia kabisa nusu ya Kwaresma. Kama kuna resolution ambazo ulizoziweka Jumatano ya Majivu, nadhani ni wiki sasa ya kuzipitia hizo resolution zako. Umefanyaje wakati ambapo Yesu anarudi kusisitiza namna bora ya kuitafuta huruma yake?
Hayo yamesemwa na Padri Severin Kilala katika kanisa dogo la provinsi ya Rosmini Lushoto iliyopo katika parokia ya Lushoto, jimbo Katoliki la Tanga, katika ibada ya misa ya Jumapili ya tatu ya mwaka C wa kanisa, Machi 23, 2025. Padri Kilala alisisitiza kuwa maungamo kwa kila Mkristo na hata watawa wakumbuke kuungama, maana katika maungamo ipo neema kubwa aliyotuachia Yesu Kristo, huku akisisitiza kuwa hakuna padri duniani anayeweza kudiriki kuthubutu kuyatumia yale yaliyoelezwa katika maungamo katika maisha ya Mkristo huyo, iwe kama muumini au yu utawani au yu katika maisha ya kawaida.
Mimi pale ambapo ninafeel ninahitaji sakramenti ya kitubio, yeyote ninayekutana naye karibu na mimi anapaswa kunipa sakramenti ya kitubio. Tatizo la wengi. Namshukuru Mungu, Padre Fondatora ameandika, Padre mwanzilishi wa shirika ameandika kwamba at least watu hawa waombe sakramenti ya kitubio kupitia kwa padre muungamishi, na pengine supiri asiwaungamishe kwa sababu aliogopa hiyo contradiction. Lakini hakuna padre yoyote, nikwambie leo, mahali popote atakayewahi kuja kutumia seal of confession kumhukumu mtu au kumwangalia mtu. Hakuna. Hilo liondoe kabisa kwenye akili yako, otherwise huyo padre alipita dirishani na huyo atakuwa sio padre. Confession is about myself and the mercy of God. In confession, I'm going to meet the grace of God, not the priest. The priest are there kama symbol.
Akiendelea kuhubiri, Padri Kilala alisisitiza kuwa watawa wana nafasi kubwa katika kusali, akiuliza je, wanakumbuka kuwaombea wazazi?
Tulisema hapa ni kuishi liwalo na liwe, tumeitwa na tuliamini kwa Mungu, kwa sababu wapendwa wa Dominika ya leo, Dominika ya huruma, kila mmoja ameitwa itafute huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu haiko kwa kuitafuta peke yako. Shikana mikono na wale walio pembeni yako kwenye familia, waombee, kwa maana wazazi wetu, ndugu zetu wanakuombea, wanatamani kuona tunafika. Ukiwa huku unapata muda mrefu wa kusali kuliko wao. Sali kwa ajili yao, endelea kumwomba Mungu awape uimara, na zaidi sana muombe Mungu awape huruma yake, awajalie amani na furaha katika maisha yao.
Ibada hii ya misa iliambatana na nia na maombi kadhaa.
Ee Bwana Mungu wetu, utusaidie kusikia mwito wa kutubu na kujitahidi kujisahihisha katika makosa yetu.
Tunakuomba usikie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa Baba, nimekosa.
Nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Ndani ya kanisa hili dogo, mtayarishaji wa makala haya alikaa kiti cha nyuma kabisa, mstari wa mwisho, mkono wake wa kulia kukiwa na kituo cha 11 cha njia ya msalaba ambacho huwa kina maneno haya: kituo cha 11, Yesu anasulubiwa msalabani. Kiongozi husema, Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Waamini huitikia kuwa kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhili za Kikristo. Wakati haya ni ya ndani ya kuta, altare, mimbari na manufaa ya kanisa, huku hali ya hewa ya mji wa Lushoto kwa juma zima inabadilika badilika, huku mvua zinanyesha kwa kurukaruka. Hali ya chanikiti kwa mji wa Lushoto hii ni mwaka mzima, huku wakulima wa gongoni hadi kwenye miinuko wakijiandaa kupanda maharage na mahindi, huku kunyesha kwa mvua hii ikiwa kubwa, maana yake kilimo cha vitivoni kitatoa mkono wa kwaheri na kusimama kwa muda hadi msimu wa mvua utakapomalizika. Maana kilimo vitivoni kinategemea maji yanayotiririka kutoka vyanzo vya milimani. Kulima vitivoni nyakati za mvua hauwezi, maana udongo wote unasombwa na maji mengi kutoka vyanzo kadhaa, na hilo ni hasara kwa mkulima. Kutoka katika kanisa dogo hili la provinsi ya Rosmin Lushoto lililopo katika parokia Lushoto, jimbo Katoliki la Tanga, jina langu ni Adeladius Makwega.
Naleta familia yangu kwako, ninayatubu makosa yao yote nimekosa.
Nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Ninalileta kanisa lote kwako, ninawaleta na viongozi wote, nimekosa.
Nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa,